Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo kinasema fursa ya mwisho kwa Mungu. Kisa hiki kinamhusu mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Basti. Basti ni kijana mdogo aliyekuwa na umri wa miaka 11. Kijana huyu alifurahia kuishi na wazazi wake na alikuwa wanaishi maeneo ya milimani, polini sana. Lakini siku moja kijana huyu hakuwaza kwa nini anaishi polini na misituni hivyo na wazazi wake, lakini alikuwa anafikiria kuhusu wazazi wake kwa sababu baba yake na mama yake walifariki ghafla. Hivyo basi kijana huyu alitakiwa kurudi kijiji kingine cha Dili ili akaishi na shangazi pamoja na mjomba. Akiwa huko akiwa anafikiri safari ya kurudi, akapata ndoto, malaika akamtokea. Malaika alimpa maneno ya matumaini, maneno ya amani, akamtia moyo, akamwambia usiogope, maana Mungu atakujali na kukutunza. Lakini kijana huyo tunaambia kwamba aliondoka baada ya muda fulani akaenda kuishi na shangazi pamoja na mjomba. Akiwa huko akawa amezoeana na binamu zake, akawa anacheza naye tu michezo huko mtaani. Tunaambiwa kwamba kijana huyu alikuja kumwona rafiki, alikuwa ni binti, alipata rafiki binti na alikuwa ni rafiki mpya. Na rafiki huyo tunaambiwa kwamba alikuwa ni binti wa kimishionari, akawa anacheza naye. Lakini binti huyo alivyotoka akaenda naye akawaeleza wazazi wake habari za kijana huyo aliyekuwa anaitwa Basti. Wazazi wake walipopata habari ya kijana huyo, walitamani kijana huyu ajiunge na shule waliokuwa wanasoma binamu zake pamoja na yule binti. Lakini tunaambiwa kwamba huyo Basti hakuwa na uwezo, familia shangazi yake na mjomba hawakuwa na uwezo wa kumsomesha. Kwa hiyo hilo jukumu walichukua wazazi wa yule binti ambaye alikutana na yule kijana. Alipoanza masomo yake, tunaambiwa kwamba shangazi yake pamoja na mjomba walivutiwa na kile kitendo ambacho walifanya wale wazazi wa yule binti. Kwa hiyo wazazi yule shangazi pamoja na mjomba wakaamua kutoa maisha yao kwa Yesu, wakabatizwa. Mnasemaje? Tunaambiwa kwamba kuanzia hapo basi alikuwa anaishi maisha ya furaha, kwa maana Mungu alimwambia asiogope na Mungu akatenda hivyo.